Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kila mwaka huua watu takriban milioni 38 kwa dunia nzima, na vifo kati ya hivyo hutokana na magonjwa ya moyo, na inakadiriwa kwamba takriban watu milioni 17.5 hufariki dunia kila mwaka kwa magonjwa hayo ya moyo. Hii ikifuatiwa na magonjwa ya saratani yanayoua watu takribani watu milioni 8.2 na magonjwa ya njia ya hewa yakiua takribani watu milioni 4, na pia magonjwa ya kisukari huwa watu takribani watu milioni 1.5. Kwa upande wa Tanzania, takwimu kutoka Chama cha Madaktari wa Watoto nchini zinaonyesha kwamba takribani watoto 13,600 huzaliwa kila mwaka wakiwa na magonjwa aina mbalimbali ya moyo, huku watoto takribani 3,400 kati yao wakihitaji kupatiwa matibabu ya kufanyiwa upasuaji. Mgeni rasmi, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wakati akihudhuria mkutano wa tatu wa Umoja wa Mataifa Third UN High Level Meeting juu ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, alisema asilimia 34 ya vifo nchini kila mwaka husababishwa na magonjwa ambayo yasiyokuwa ya kuambukiza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna sababu nyingi zinazosababisha magonjwa ya moyo. Mojawapo ni kutozingatia kanuni za ulaji. Kwa mfano, ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari nyingi, vyakula vyenye chumvi nyingi na rehemu nyingi, huku ulaji wa mboga mboga na matunda ukiwa wa kiwango cha chini. Hali ya kuwa na uzito uliozidi kiasi au kuwa na unene uliopitiliza pamoja na kutokufanya mazoezi ya mwili na viungo mara kwa mara huchochea uwezekano wa magonjwa ya moyo. Umri unapozidi miaka 50, kuna uwezekano pia wa mtu kupatwa na maradhi haya ya moyo, huku wanaume wakiwa kwenye hatari zaidi ukilinganisha na wanawake. Kuwepo kwa sukari nyingi katika damu husababisha ugonjwa wa kisukari, ambapo unamweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari pia unatuweka katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Actually hii inasababisha, inaongeza zaidi ya mara mbili kwa mgonjwa mwenye kisukari na asiyekuwa na kisukari. Mwenye kisukari ana hatari ya mara mbili zaidi kupata maradhi ya ugonjwa wa moyo. Lakini pia uvutaji wa sigara au utumiaji wa tumbaku, aidha kwa kutafuna au kunusa, kusababisha pia sehemu ya ndani ya kuta za mishipa ya damu kuharibika, hivyo kuongeza hatari ya ugonjwa wa moyo. Lakini pia sambamba na hayo niliyotaja, unywaji wa pombe kupita kiasi na yenyewe pia inasababisha kuongeza uzito mwilini, lakini pia kupelekea shinikizo la damu. Hivyo hayo ni miongoni mwa machache niliyoyataja, lakini bado kuna sababu nyingi mbalimbali ambazo zinasababisha maradhi ya moyo. Lakini kama tunavyofahamu, siku ya leo mtaweza kuelimishwa zaidi na wataalamu wetu wa afya watakao kuwa wanawapima, wataendelea kuelimisha zaidi na zaidi sababu zipi ambazo zinapelekea mtu akaugua maradhi ya moyo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kwamba siku hii ni siku ya moyo duniani, naomba nichukue fursa hii pia kukuelezea machache juu ya maendeleo ya hospitali hii ya Benjamin Mkapa ambayo imeendelea kukua na kuonekana kila kukicha, huduma zake zinazidi kuboreka. Kwa mfano, mitambo ya uchunguzi wa maradhi mbalimbali, kwa mfano CT scan, MRI, mammography, x-rays na endoscopy, zote ziko zinaendelea kufanya kazi na kuwahudumia wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia tunazo huduma za upasuaji wa tezi dume kwa kutumia vifaa vya endoscopy zinatolewa. Huduma za usafishaji wa damu kwa wagonjwa ambao figo hazifanyi kazi vizuri kwa maana hemodialysis.
Tunaendelea kutoa hapa na wananchi wanapata huduma hizi. Lakini pia kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari, hivi karibuni tulifanikisha tena upandikizaji wa figo kwa wagonjwa wengine watatu. Zoezi hili tulifanikisha kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini na wadau wenzetu kutoka Japan kwa maana ya Tokushukai Medical Corporation. Lakini pia kama ulivyoona mwakilishi wa madaktari wa rais wa chama cha madaktari wa moyo nchini, huyu mtaalamu wa magonjwa ya moyo tunaye hapa sasa, lakini pia kuna mtaalamu mwingine ambaye yuko Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa pamoja sasa wametengeneza timu, na kwamba sasa niombe kutumia fursa hii kuwajulisha kwamba maabara yetu ambayo tunayo hapa ya Cath Lab, maabara ambayo itatumika kwa ajili ya kuchunguza pia kutoa matibabu kwa maradhi ya moyo, hivi karibuni itaanza kutoa huduma hizi rasmi, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu wa wataalamu, lakini sasa hivi tumewapata. Niseme tu kwamba zoezi hili kwa kuanza, tutaanza kwa kushirikiana na hospitali ya Taifa ya Jakaya Kikwete Heart Institute. Wataalamu wa Jakaya Kikwete tutashirikiana nao ili kusudi tuweze kuanzisha hizi huduma hapa rasmi, ili kusudi wananchi tuwapunguzie adha ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma hizi Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi karibuni tutawatangazieni rasmi kwamba huduma hizi zitaanza kutolewa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Mgeni rasmi, napenda pia nikutaarifu kwamba katika uboreshaji wa huduma zetu za afya hapa hospitali ya Benjamin Mkapa tumefunga mfumo wa kielektroniki unaojulikana kama MedPro Integrated Hospital Management Information System. Mfumo huu unarahisisha utoaji wa huduma kwa wagonjwa ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji wa hospitali, kwani sasa tunaachana na matumizi ya karatasi. Kwa maana hiyo mgonjwa ataingia humo atahudumiwa pasipokuwa na shughuli ya kujaza makaratasi ambayo pia ni gharama kwa taasisi. Lakini pia ilishaainishwa au kubainishwa dhahiri kwamba kwa kutumia mfumo huu unaziba mianya yote ya upotevu wa mapato kwa wafanyakazi wasiyekuwa na maadili mema. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu tuna uhakika kwamba mapato yote yatakusanywa ipasavyo, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Lakini pia kuna mfumo ambao tayari tumeshaufunga wa queuing system, kwa maana ya kwamba mgonjwa anapofika mapokezi, awali tulikuwa tunapata malalamiko ya kwamba wengine wanalalamika kwamba ametangulia kufika mwenzake kaonwa kabla yake, lakini tumeweka mfumo wa foreni queuing system ambayo mgonjwa anapofika anachukua namba na ataitwa kwa namba kwenda kusajiliwa. Kwa hiyo hiyo inaondoa urasimu au malalamiko kwa wananchi na kufanya kwamba huduma iweze kutolewa salama. Na hivi karibuni naomba pia nichukue fursa hii kukueleza Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tumepokea watumishi 94 ambao wameletwa hapa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuongeza nguvu katika hospitali hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwajulisha wananchi kwamba sasa timu ya Benjamin Mkapa imekuwa, watumishi tumeongezeka, serikali imesikia kilio chetu cha watumishi na imetuletea watumishi wa kutosha. Hao ni madaktari pamoja na wauguzi. Naomba nipongeze sana Wizara ya Afya kwa kazi nzuri walioifanya.
Ni kusisitiza Watanzania kuwa na tamaduni za kupima afya. Manake hii mili ndio asset kubwa sana ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini magari tunapeleka service kila siku. Asubuhi wale wamiliki wa magari wote wanajua lazima mtu acheki oil, sijui acheki nini. Kila siku. Lakini mwili wake hashughuliki nao. Sasa sijui kipi cha muhimu, mwili, gari. Na Watanzania wanakatia magari bima, pikipiki bima, lakini afya zao hawakatii bima. Na hivi sasa sijui kama taasisi ya Benjamin Mkapa mnapokea wale watu wenye kadi za bima ya afya.
Tunapokea tena ndo wengi kwa tunahamasisha.
Na ndio wengi. Sasa yawezekana gharama zikawa kubwa kwenye maeneo kama haya, lakini watu hawana bima. Ukija hapa utaumia, utaanza kuhangaika kutembeza bakuli makanisani, utaanza kutafuta wafadhili. Lakini kumbe ungeweza kuwa na kadi ya bima, ungehudumiwa kwa gharama kubwa usizotarajia. Na taasisi zetu zote hizi zinapokea kadi. Na sasa mpango umetengenezwa na serikali kwamba Watanzania wote waweze kupata huduma ya afya mahali walipo.